Vuvuzela, ngoja kidogo. Wacha niseme machache kwa Kiswahili. Watu ya Kandara, nani aliua watoto wa Gen Z? Nani aliua watoto wa Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu mambo ya majani chai? Nani ameharibu mambo ya maziwa? Nani ameharibu biashara? Nani amebomoa nyumba ya Wakikuyu Nairobi? Nani amebomoa manyumba ya Wakikuyu Githurai? Nani ameamua lazima amalize jamii ya Wakikuyu? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? GEN Z mpo? GEN Z mpo? Ngoja kidogo vuvuzela. Nyinyi Gen Z, Riggy G ako kadi, je nyinyi? Riggy G ako kadi, je nyinyi? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Lakini iko shida mjue leo. Juzi usiku Kasongo ameenda Tanzania kutafuta rais wa huko anaitwa Mama Suluhu ambaye aliua watoto ya Gen Z. Amemwambia Kasongo, wewe William Ruto, kwa nini unapembeleza vijana ya Gen Z? Kuja hapa tukufundishe njia ya kudili na Gen Z, na Gen Z dawa yao ni kuwateka nyara na kuwaua. Kasongo ameenda Tanzania benchmarking jinsi ya kuteka nyara na kuua vijana ya Gen Z. Nataka nikwambie Kasongo, Kenya hapana Tanzania. Kenya hapana Tanzania. Na hao Gen Z wa Tanzania sio Gen Z ya Kenya. Nyinyi Gen Z, vile Kasongo ameenda kusoma kwa Mama Suluhu, vile atateka nyara na kuua watoto wa Gen Z, lazima mjihami, mjitayarishe na kitambulisho na kura, ndio next year tushikane na nyinyi, Kasongo aende nyumbani. Tumekubaliana? Harambee! Harambee! Ngoja kidogo vuvuzela. Ngoja kidogo vuvuzela.